Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Unaweza ukasema kwenye upande wa silaha, India haitaki mchezo. India yaonyesha kwa mara ya kwanza silaha zake hatari katika ulimwengu. Ni vichwa vya nyuklia ambavyo kwa namna ya kipekee wa India wanasema wanaweza wakavitumia endapo watachokozwa. India imetuma vichwa vya nyuklia kwa mara ya kwanza kulingana na ripoti ya taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm, SIPRI, ikionyesha mabadiliko katika mkao wa kijeshi wa New Delhi. Kwa muda mrefu India ni moja kati ya mataifa ambayo yamekuwa yakitajwa kuwa ni miongoni mwa mataifa hatari yenye uwezo wa kuwa na silaha za nyuklia. Katika ripoti yake ya kila mwaka SIPRI Yearbook 2026, shirika hilo la uchunguzi limeripoti kwamba India inakadiriwa kuwa na akiba inayoongezeka ya silaha za nyuklia karibia vichwa 190 vya nyuklia kufikia Januari mwaka 2026 kutoka vichwa vyake 180 mwaka uliopita, kwa maana imeongeza karibia vichwa 10 vingine vya silaha za nyuklia. Ripoti hiyo ilipendekeza maendeleo hayo ni mabadiliko kutoka kwa dhana ya muda mrefu kwamba India huhifadhi vichwa vyake vya nyuklia tofauti na virushaji vyake vilivyotumwa wakati wa amani. SIPRI ilibaini kuwa silaha hizi zilipewa ndege tatu zilizokomaa za nyuklia, makombora ya ardhini na nyambi zinazotumia nguvu za nyuklia SSBNS. Ni silaha hatari, ni silaha ambazo India imeamua kuonyesha ulimwengu kwamba nayo ni moja kati ya mataifa hatari likija suala la mapigano. Taifa hilo la kusini mwa Asia linaloweka makombora yake kwenye hifadhi na kufanya doria za kuzuia uzuiaji baharini zinapendekeza kwamba India inaweza kuhama katika mwelekeo wa kuunganisha baadhi ya vichwa vyake vya vita na virushaji vyake vya wakati wa amani. SIPRI pia ilibainisha kuwa vichwa zaidi vya vita vinavyofikiriwa kuwa katika uzalishaji wa makombora ya ziada. Kufikia Januari, India ilikuwa na uwezo wa kupeleka idadi ndogo ya vichwa vya nyuklia kwenye jukwaa moja la meli kwa maana ya submersible ballistic nuclear SSBN, kulingana na tathmini ya SIPRI. Iliongeza kuwa New Delhi pia inaunda makombora ya cruise ya hypersonic. Ripoti ya SIPRI ilisema kwamba hifadhi ya silaha za nyuklia za Pakistan imesalia imara kwa takribani vichwa 170 vya vita kufikia Januari, lakini sasa India imeamua kuwa na silaha nyingi zaidi za nyuklia, kuwa na vichwa vingi vya kivita. Upigaji wa nyuklia wa India umeweka mkazo zaidi katika kuwekeza rasilimali zaidi katika mifumo ya silaha za masafa marefu ambayo inaonekana kulenga Uchina, ingawa upangaji wa New Delhi unabaki kuathiriwa sana na ushindani wake wa muda mrefu na Islamabad. China ilikuwa na vichwa 620 vya nyuklia kufikia Januari, 34 kati ya hivyo vilikuwa katika hali ya kutumwa. Mnamo Mei mwaka 2025, India na Pakistan zilihusika katika mapigano mafupi ya kijeshi kufuatia shambulio la kigaidi huko Jammu na Kashmir ambalo lilisababisha vifo vya watu 26. New Delhi imeilaumu Islamabad kwa kuunga mkono makundi ya waasi yanayoendesha mashambulizi ya kigaidi Pakistan, ikikanusha shtaka hilo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.